Kutana na msafara wa rais wa Marekani, moja kati ya msafara unaogharimu pesa nyingi zaidi duniani. Msafara huo wa rais wa Marekani una jumla ya magari 50 na zaidi ya watu 100, watu wote wakimlinda rais. Sasa hao ni watu tu, bado haujaona sifa za kila gari katika msafara huo. Leo nakupitisha katika gari ambalo linambeba rais wa Marekani na kila sifa yake nitakupa hapa leo. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya MaxStories, ambapo huko ndipo ninapost video kama hizi mara kwa mara. Subscribe uweze kuwa wa kwanza kupata video zangu. Asante na karibu nikuhadithie. Kwa kuona msafara wa rais unaweza kusema ni magari tu ya kifahari, lakini kutana na gari analolipanda rais mwenyewe. Gari hili mpaka likapewa jina la The Beast, yani mnyama. Hili gari ni kama kifaru kwa maana inajitosheleza. Gari lina jumla ya kila kitu. Gari hili jina lake kabisa linaitwa Cadillac One. Hili gari ndio gari ambalo linambeba rais wa Marekani. Gari hili lilitengenezwa kumudu kila aina ya uvamizi. Gari hili lina gharimu zaidi ya bilioni 3 na milioni 600 za Kitanzania. Yaani ukilinganisha uzito wa gari hili ni sawasawa na tembo dume, yani tembo mkubwa kabisa. Mlango wa gari hili ina uzito mkubwa sana, na gari hili ni bulletproof, yani hata upige risasi kiasi gani haziwezi penya ndani kwa rais mwenyewe. Ila gari hili sio tu ni bulletproof, bali wazungu wanaliita pia ni bomb proof. Yani hili gari hata upige bomu ndani halitoonyesha mtikisiko wa namna yoyote ile. Gari hili ndani lina mitungi ya oxygen, yani hata mkijaribu kumwekea rais sumu kwa njia ya hewa pia bado hamtompata, kwa maana kuna oxygen ndani ya gari. Ninavyokuambia hili gari limejitosheleza, ninamaanisha. Hizo ni features ama tunaweza kusema sifa za nje tu ya gari. Gari hili lazima kuna baadhi ya vitu liwe linatembea navyo, na moja kati ya hivyo vitu ni darubini yenye kukuwezesha kuona hata usiku. Pia kuna kitu kinaitwa Rocket Green Egg pamoja na shotgun, yani ni kama lile bunduki la kuulia tembo lile, lazima ziwemo. Pia haijaishia hapo, kuna lita 2 za damu ambazo ni group la huyo rais. Yani rais anatembea hadi na damu humo ndani. Aisee, wamejipanga. Cha kushangaza zaidi, hili gari la rais halipo moja kwenye msafara. Gari hili zipo mbili ama zaidi, na hizi gari zinakuwa zinafanana kila kitu mpaka plate number, ili mradi tu kuwachanganya maadui, usijue ni gari lipi ndio amepanda rais. Na hilo ni gari la rais wa Marekani. Kama unataka kuona msafara mzima na gari, kila gari moja na sifa yake, basi usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ili kuona msafara mzima ulivyo na kila gari na sifa yake. Hii ni MaxStories. Usiache kunifollow kwenye Instagram pamoja na TikTok kwa jina la Max Mondu.